Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa pia vile vile karibu. Na labda pengine tukifuatilia kilichozungumzwa pale ndani siku hii ya leo kilichoisha, kuna kauli zimetolewa na viongozi. Kuna kauli imetolewa na Eugene Wamalwa, nafikiri umeweza kuisikia, na kuna kauli imetolewa pia na gavana akiweza kuzungumza, na kauli hizi zinaashiria ile hali ambayo ni ya maswali mengi ambayo iko hapa nchini Kenya. Umesikia kauli ya kwamba in every action there is reaction.
Reaction.
Umesikia ikizungumzwa pale ndani. Na wengine akasema kwamba wao ni watu wazuri, wanalipa wema kwa wema, wanalipa undugu kwa undugu, na wako tayari kusamehe. Na mengi wakuyazungumzia pale. Inaonyesha wazi kwamba bado kuna ile mianya kati ya kambi hizi mbili, na ambapo si siri. Walikuwa wanazungumza kwa upande wa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na kuna wengine kupitia mitandao ya kijamii hapo jana wamewalaza Wakenya macho kwa jumbe za kuashiria kwamba labda huenda leo kuwa na utofauti katika majukumu yao. Unalizungumziaje hilo, Macharia?
Asante Rashid.
Naam.
Nianze na kusalimia mtazamaji wetu.
Naam.
Jina langu naitwa Eugene Macharia kama vile umeeleza. Nianze na kusema pole kwa familia, ndugu na majamaa ambaye walipatwa na hiyo mkasa ya uko Nyeri na hata kaunti ya Nyeri kijumla na nchi. Niseme ni tukio ambaye ilihuzunisha kila mmoja. Na nikirudi kwa swali lako niseme it's unfortunate that leo ilikuwa siku ya huzuni ya kuungana na jamaa na marafiki waliopoteza watoto wao, lakini bado utapata wanasiasa kwa siku kama hii badala wachukue hiyo siku, sababu siasa tumekuwa tukiziongelea mwaka mzima, sababu siasa tumekuwa tukiziongelea mwaka mzima. Siku tu ya leo masaa machache, bado mwanasiasa anachukua platform kuanza kusema mambo ile inafanyika ya kisiasa ambaye hatuhami Kenya. Ya ukweli nimesikia Gavana Mutahi Kahiga akisema in every action there is reaction. Na tumesikia bado Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wakisema vizuri sana mambo ya mlima. Ni ukweli ni wapongeze sababu walienda kuomboleza na wakaji wa Nyeri. Lakini kwangu haikuwa sawa kuchukua muda kama huo badala ya kufariji kama wanaanza kuleta siasa. Ukweli tunajua in every action there is reaction.
Lakini labda wao wamezungumza kile kitu ambacho tunaogopa kuzungumza. Wao wamezungumza pale kuonesha ukweli kwamba ipo shida na hiyo shida haiwezi epukika.
Ukweli ndio huo, lakini pahali wamezungumzia ndio pabaya, sababu wanasiasa ni watu wako na platform mingi. To me ni kama walikuwa wanataka kutake advantage ya platform. So tunajua mlima iko na marafiki wengi, sisi ni Wakenya wote, lakini kusema ati mlima iko na marafiki ni kama kuonyeshana mlima imejitenga na Wakenya. So ningeambia ni viongozi, mlima ni pati ya Wakenya, sisi wote ni Wakenya, na kama vile tu jamii ya Wajaluo, ya Wakalenjin, Wakamba wako na marafiki, sisi wote ni marafiki. Isikuwe ati kuna watu wanataka kuchukua advantage ya kusema sababu mko kwa hii situation, sisi ni marafiki yenu, lakini ukweli ni
So, lakini hiyo situation waijua.
situation iko
Nataka uje unifafanulie hiyo situation nije kuwafanya mambo. Alafu uje unifafanulie hiyo situation, maana naona kwamba hutaki kuizungumza kinagoba situation.
Hiyo situation ni sababu obvious tunajua kuna utatanishi wa kisiasa, especially kati ya kuna milengo miwili kwa serikali. Saa hii wako ndani ya serikali, unapata kuna wale wanasema hivi na wengine wasema lile. Kama ukweli kuna hiyo mswada inasemekana inaweza kuja ya kungatua, kutakuwa na imani na deputy president, na itaendelea na kama itafuata kisheria, na sababu is a wrong process, sio kitu ya kuamkia siku ya leo.
Ya kutokuwa na imani naye. Naam. Sema kitu tunafanya mambo, nafikiri tumeweza kuzungumza sana, na wakati nyuma umekuwa katika studio ulikuwa umeashiria kwamba kidogo kuna kama kutoelewana kati ya viongozi hawa. Lakini nafikiri katika mahojiano aliyofanywa na maneno ambayo alitoa katika kinywa chake naibu wa rais Rigathi Gachagua yakaashiria kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea ambayo sisi hatuyafahamu. Ikifika leo kwa kauli ni kwamba ni tuko katika serikali moja ambayo inaongozwa na rais na naibu wake, lakini zipo kambi mbili, huyu anashabikia huyu, anashabikia huyu. Na neno ambalo liko kule nje ni kwamba mchakato mzima wa kura kutokuwa na imani na naibu wa rais ipo jikoni.
Asante sana. Kwanza kabisa ni kushukuru, nishukuru Citizen TV na pia nitoe rambirambi zangu kwa familia zile. Mimi ningependa kusema kwamba hakuna maneno tutakayoweza kusema yaweze kuwapanguza wale wazazi machozi. Kilio walicho nacho, huzuni walio nayo ni huzuni nyingi sana. Hata sisi kufahamu ile huzuni hatuwezi. Kwa hivyo kwanza kabisa tusisahau kwamba haya yalikuwa mazishi na kwamba walikuwa ni safari ya kuwazindikiza hawa waende mahala pema peponi, na kwa hivyo tunatoa rambirambi zetu na tutazidi kuomba na familia zile na kuwashikilia. Nikisha sema hayo niseme kwamba tabia mbaya za wanasiasa wetu kupeleka siasa mazishini hazijaisha na sioni kama kwamba zitaisha. Lakini nyumba ya UDA inaporomoka na sisi tunafurahi. Mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu sikuchagua UDA, sikutaka wapate uongozi, sijui kwa nini walipata, wanaongoza nchi vibaya. Tulikuwa tumeweka nguvu yetu ya kupambana na wao, sasa wanapambana wenyewe. Sasa wacha tubakishe nguvu yetu kwanza, wajimalize nguvu. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tungependa kusema
Wewe unafurahia ile usintofahamu kati?
walimane kabisa, wakitaka tuwasaidie na majembe tutawapa, kama wamepungukiwa na maneno ya kurushiana watuombe tutawapa. Kuna mengi tulikuwa tumeweka kwa hifadhi kuwarushia wao. Sasa kwa sababu hatutayarusha sisi, tutawapa wayatumie, warushiane, walumbane, wamalizane nguvu, kwa sababu hii ni serikali ambayo haifai kwa Wakenya. Na mimi sijui kwa nini wanasema mambo ya kumfurusha naibu wa rais. Mimi ningeomba kama wanatoka watoke kijumla, watoke tu wote tufanye uchaguzi mpya. Kwa hivyo hii mambo ya kuchagua ati kusema Riggy G aende, sijui rais abaki. Kwa nini rais abaki? Kwa nini Riggy G aende? Sisi tunapotazama tunaona watu ambao hafai kuwa katika uongozi katika nchi hii. Na mambo ni mengi ambayo amefanya, hata siwezi maliza kuyanukuu hapa. Kwa hivyo ningependa tu kusema waendelee hivyo hivyo, walumbane kabisa, wakichukua short break, kama ni maji ya kunywa tunawapea, wakitaka juice hivi tuna prepare tunawapea, energy drink tutawapea, glucose wanalamba wapate nguvu, walimane wamalizane.
Naam, Kathy Irungu fanya mambo yeye hajaweka siri, amesema kinachoendelea kinamfurahisha na anataka kiendelee zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kuna Mkenya amekaa akasema kwamba hii kinachoendelea kinatatiza pia umoja wa taifa. Maanake kila mtu ana mashabiki wake kama alivyosema ndugu yangu hapa Macharia. Na pia vile vile kinatatiza maendeleo ya taifa kwa sababu ni watu ambao watakana wakae chini waelewane. Sasa hivi imeonekana kwamba maneno yanakuja kutoka kwa wabunge, kutoka kwa maseneta, kutoka kwa wapi, ni hali ambayo kwa kweli ina maswali mengi lakini majibu hatuna. Sijui kama wewe unajibu na yale maswali ambayo Wakenya wako nayo.
Hayo ambayo umesema ni kweli. Kwanza kabisa niseme asante, tunashukuru kuwa hapa siku ya leo, na pia tu kama vile wenzangu wamesema, tunatuma risala za rambirambi kwa ndugu na jamaa na marafiki, na pia mimi ni mkaji wa Nyeri.
Naam.
Mimi kwetu ni Nyeri, nimetoka katika jimbo hilo haswa sehemu ya ubunge ya Mathira, ambapo hapo ndo nafanya siasa zangu. So kitu naelewa sana mambo ya mlima.
Kwa hiyo tukizungumza mlima unakuhusu.
Mlima, kuze mlima.
Fahamisha.
Sasa kitu cha kwanza kile ningetaka kusema ni kuwa yale ambayo yanafanyika katika ile tunaita kwa kizungu national level, wakati siasa zinachezwa pale juu, ikuwe ni kwa bunge, ikuwe ni katika seneti, ikuwe ni kwa rais na naibu wake, na hiyo mambo yote iko na effect. Ukiangalia sana inakuja inasumbua ama inakuja pia inachangamsha siasa pale chini. Na nitaangazia sana jambo ambalo limefanyika siku ya leo, na najua wenzangu washaongea hiyo mambo na pia wewe umeguzia kidogo. Nyeri leo, mimi kama Catherine, sababu sikuwa nataka kwenda ama sababu nilijiondoa katika ile hali ya kuwa huko, lakini mimi mwenyewe nilienda na nikaonana na wazazi na pia nikatembelea shule, lakini nilijua kutajitokeza siasa ambazo zimejitokeza vizuri sana, na mimi kama mwanasiasa ambaye ako katika mlengo wa upinzani nilijua kunaweza kutoka maneno ukalengwa ama kutoka fitina.
Naam.
Sisi watu wa Nyeri tunaelewa vile siasa zinachezwa pale, na pia tunajua kuwa kuna ile tunaweza sema kasumba ama kuna siasa ambazo ni very divisive na ambazo kwa sasa sisi tunakataa na tunasema kuwa tunataka siasa za kurudisha watu pamoja na kushikana tena.
Naam.
Na niongeze tu nikimaliza Rashid, nikwambie ukiangalia leo pale Endarasha utaona kulikuwa na gavana wetu Mutahi Kahiga, seneta alikuwa pale, woman rep alikuwa pale na mbunge wa Kieni, lakini hao wabunge wote wengine hawakuonekana pale. Ni kwa sababu siasa vile tunaicheza nationally iko na effects mpaka
Mpaka mashinani. Tukuza swali moja, maana wewe ni mtu ambaye uko kwa ground. Na hii ground wewe ndo Sasa hivi inasikizwa sana.
Mimi najua tu mtu mmoja yule anasema anasikiza ground.
Unajua kitu gani, Catherine? Unajua kitu gani ambacho hatujui kuhusiana na siku hii ya leo?
Mimi ile kitu naweza kisema, sisi ambao tumekuwa katika siasa za Nyeri na pia siasa za taifa, mimi nikiangalia sana naona kuwa wale ambao tuliwachagua ama wale ambao walichaguliwa na wananchi, kwa sababu pia mimi kama Kinuthia alivyosema, mimi sikuwachagua wale.
Naam. Naam.
Wao wenyewe ni kama walikuwa wamefichia, kila mtu alikuwa na kadi zake na amefichia mwenzake.
Naam.
Na wakati hizo kadi wamezitoa, sasa malumbano ndo imeanza. Na mimi nikiangalia siasa nitasema tumeanza siasa mapema sana. Kwa sababu ukiangalia sasa hii tuko mwaka wa 2024, tunafaa kwenda uchaguzi 2027.
Naam.
Tushaanza siasa. Kitu moja tu naweza ongelesha watu wa mlima, kwa sababu ni vizuri pia kutaja tu. Tusikaitikie kutengwa na taifa, tujiweke kando ati tukiambiana kuwa sisi tunataka kudefend ama kwenda kuangalia mtu. Huyu naibu wa rais anafaa kuwa kiongozi wa Kenya, si kiongozi wa Nyeri na si kiongozi wa mlima. Na ni high time aanze kujiangalia namna hiyo.
Naam, bila shaka. Na ukija katika unapokuwa unazungumza kwamba yeye pia anajiangalia hivyo, katika mahojiano alikuwa hapa akifanya na Sam Gituku, anasema anajiangalia hivyo na amejitahidi kuweza kutekeleza majukumu anayopewa katika afisi yake, lakini masaibu anayoyapitia yamemuumiza, yamemchosha. Akatoa mifano kwamba pia kuondolewa katika makundi, kutojumuishwa katika mipango, kutoelezwa utaratibu wa masuala ambayo labda pengine taratibu za rais anaweza kuzichukua. Aliongea kwa huzuni, iliongea kwa kusikitisha, lakini upande mwingine unasema kwamba Rioba ndio katibu katika bunge la Wazalendo.
Wazalendo. Sisi ndio kioo sasa cha jamii.
Wazalendo wanasemaje kuhusiana na, maana huu ni kama ni mpasuko.
Rashidi, nami pia vile vile kama bunge la Wazalendo tunatoa rambirambi zetu kwa ndugu zetu wa Nyeri. Mwenyezi Mungu awape faraja. Nataka kusema hivi Rashidi, wakati tulikuwa tunakwenda kwenye uchaguzi 2022, nafikiria hawa watu walikuwa wanajiandaa ili wampate rais, naibu wake na wa viongozi wengine ambao waliopo saizi. Lakini katika tukio hili kulikuwa na watu wa aina karibuni tatu au mbili ambao walikuwa wanajipanga. Unajua kuna mwanasiasa, kuna kiongozi na kuna mtawala. Mwanasiasa anaweza kuwa kiongozi, mtawala hawezi kuwa kiongozi. Mtawala ni mtu anayetoa amri, kiongozi ni mtu anayesikiliza watu, na kiongozi lazima awe mwanasiasa. Si unanielewa? Sasa hapa walikuja wakawa viongozi, wakaja wakawa watawala na wanasiasa. Ndio maana unaona siasa zinachezwa saa hizi, hakujapatikana kiongozi. Siku moja tukiwa hapa,
Lakini unaposema kuja patikana kiongozi, watu wanaweza kuwa tofautiana kwa sababu kama unavyojua ni kwamba ni shughuli iliyochukua masaa mengi ya kushauriana, watu kudadisi, kufanyia mpaka kuamua wanamchagua.
ngoja ndio tunakwenda nakupa. Ndio nakuja hapo sasa. Ndio nakuja hapo sasa nikwambie kiongozi. Kiongozi ni mtu wa namna gani? Kiongozi ni mtu aliyekubali kuwaunganisha watu wawe kitu kimoja ili wawafanyie maendeleo, kwa sababu nia na malengo ni kufanya maendeleo. Ndio maana ya kiongozi. Lakini hawa bado wako ndani ya siasa. Hawa ndani yao kuna mtawala ambaye hajaijua siasa, na ndio maana unaona imefikia ilivyo saizi.
Bob, radhi, mimi naona watu wanatumia falsafa nyingi hapa katika hii studio, isipokuwa fanya mambo yameenda moja kwa moja.
Kama
Kuna falsafa nyingi zinatumika. Twende katika hili swala moja. Kumekuwa na hoja ya kuleta mswada wa kutokuwa na imani na naibu wa rais. Sisi nafikiri pia uliona alijaribu jitihada zake seneta Mungatana aliweza kujaribu, na kuna mengi, kuna viashiria vya jana kupitia mitandao ya kijamii ambapo pia Catherine amekwepa kutaka kuniambia ni nini ambacho anasubiria viashiria kama hivyo. Nyinyi mlikaa na wenzako katika kuisuka na kuchukua maoni ya wananchi katika hii katiba yetu ya Kenya. Kwa Mkenya ambao anakaa mtu anajiuliza, je, hili swala la kutokuwa na imani na naibu wa rais kama lipo kweli ama kama mtu analiwazia, njia inayopaswa kufuatwa ni ipi?
Moja kwa moja Alafu pengine nitaje mawili matatu kutokana na yale wenzangu wamesema, lakini cha kipaumbele ni kuwaunga mkono kwa kutoa rambirambi kwa familia, jamii, lakini haswa wale watoto waliokuwa wanahudhuria skuli ama shule na hawa watoto ambao tuliwapoteza.
Naam. Naam.
Na ni kuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwarehemu na kuwajalia katika siku zao za usoni.
Naam.
Na pia nitaje kwamba kabla sijaingilia swali lako, nitaje kwamba lile kosa ambalo linafanyika na siasa zetu hapa, kwa sababu siasa ni pana na yale ambayo tumeyasikia katika maziko ya leo, nadhani tunashutumu zile siasa za kibinafsi za malumbano ya vyama na mirengo, na kwamba sio siasa zile ambazo wananchi wa Kenya na mimi kama mwanaharakati wa haki za watoto ambazo tulipaswa kuzisikia, na ni siasa za kimpango, za kimkakati, za kusema kwamba huu mkasa wa Endarasha Hillside ndio uwe mkasa wa mwisho, kwamba watoto wetu watakuwa wanakwenda skuli ama wanakwenda katika vituo vya namna ile ambao maisha yao yanahatarishwa, wanapoteza maisha, kwamba hii iwe ndio mwisho na kwamba serikali imetafanya mikakati. Nimesikia waziri ametaja mawili matatu, kumekuwa na mambo ambayo ametaja, lakini si mkasa wa mwanzo huu. Yamekuwa yanafanyika haya mambo hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ile siasa ambayo ilikuwa inapaswa kuzungumziwa pale ni siasa ya mikakati.
Ilikuwa na siasa uwajibikaji na mabadiliko.
Naam. Kwa hivyo sio siasa mbaya ni hii ambayo ya malumbano, mirengo ambayo pia tunapeleka mazikoni, lakini siasa ya kusema kwamba sisi kama serikali ya kaunti, ya kitaifa, ya kijamii tutafanya haya, sisi kama wizara tutahakikisha kwamba haya yote yanafanywa, kwamba huu ndio mkasa wa mwisho hapa nchini Kenya kuweza kutokea. Kwa hivyo siasa kama hiyo ni sawa, lakini siasa ya mirengo na malumbano tu ya nani atakuwa anashikilia wadhifa upi, nani atakuwa atashinda uchaguzi bila kuwajalia wananchi, nadhani hiyo ndio siasa ambayo tunakosoa. Nikiingilia swali lako, kuna mawili ambayo lazima tutofautishe.
Naam.
Kuna hii hoja ambayo Seneta Mungatana alileta katika baraza la Senate.
Naam.
Censure motion, ambayo kwa Kiswahili kizuri tutasema ni hoja ya lawama. Na hii ni hoja ambayo lengo lake ni baraza la Seneti liweze kukaa na kujadiliana na kufanya mjadala kuhusu yale mambo ambayo ametajwa katika ama amependekezwa katika ile hoja kwamba huyu ni naibu wa rais, ni afisa mkuu wa dola, yani state officer, ana majukumu haya kupitia katiba, lakini mimi kama vile alivyopendekeza seneta naona amekosea njia kwa sababu haya na yale. Na seneti ikiweza kujadili haya inaweza kutoa mapendekezo ni lipi ambalo linapaswa kufanyika, na haswa kumrudi na kumkaripia naibu rais.
Kwamba ajiangalie kwa vitendo vyake.
Lengo la censure motion ama hoja ya lawama sio kumuondoa ama kumpata kwamba ama bunge halina imani naye ama taifa halina imani naye.
Tuna imani naye. Ni kuangalia mienendo yake na kumfanya ajirekebishe.
Kweli hiyo ndio lengo la censure motion kama hii ama hoja ya lawama. Lakini njia ya kumuondoa ama kumpata na tuseme hatia na lawama ambayo inaweza kumuondoa wadhifani ni ile ambayo imetajwa katiba ya impeachment, yani ya kumshtaki na kumchunguza bungeni, na iko katika ibara ya 150.
Naam.
Kwa hivyo kuna hiyo tofauti, na ndiposa ndio katika mijadala ambayo iko katika mitandao na vyombo vya habari kuna ni lipi ndio lipi. Kwa hivyo wakati ule wa hii hoja ya impeachment ama ya kumuondoa, kulenga kumuondoa naibu wa rais itaanzishwa, lazima ianzishwe katika bunge la baraza la kitaifa, National Assembly.
Naam. La kitaifa. Kuna swali nataka nikuulize hapo hapo kabla niwalete wengine kwamba endapo kutakuwa kumetokea Mkenya mbunge amekuja na hoja ya kutokuwa na imani na naibu wa rais.
Naam. Naam.
Nataka tufafanulie zaidi. Kuna wengine wameleta hoja ya kwamba ule ni urais, kwamba mmoja alipigiwa kura, mmoja aliteuliwa tu, kwamba wewe utakuwa hapa kama hivyo.
Naam.
Inapofika kwamba kuna msalaba ambao lazima umetukwa mmoja, msalaba ule ni wa mmoja kisawasawa, ama atakana msalaba ule ubebwe na wawili?
Naam. Kikatiba unabebwa na mtu binafsi ambaye anashikilia na kutekeleza yale majukumu ya ule wadhifa.
Wadhifa huo.
Kwa hivyo ndio kinadharia na kikatiba ni kwamba urais, na sio urais peke yake, ni muhimili wa utekelezaji wa kitaifa, National Executive. Ukiangalia katiba unaona kwamba Wakenya waliitunga kwamba hiki ni chombo ambacho ni cha wengi, ile National Executive.
Naam.
Lakini baada ya pale pia wakatanua, wakasema ijapokuwa tuko na hii National Executive, utekelezaji, muhimili wa utekelezaji wa kitaifa, kati ya wale, tuseme mfano mwingine ni mwili wetu.
Naam. Aha.
Sisi wote tuna mwili, lakini katika mwili tuna viwiliwili, kuna sehemu za mwili, kuna mkono, kuna pua, kuna macho. Yote ni sehemu za mwili, lakini yote yana kazi zake tofauti, sio?
Naam.
Kwa hivyo pia katika ile National Executive ukiangalia msururu wa zile ibara 30 ziko katika ile sura, utaona kwamba inatanua na inaelekea, ikianza president inakwenda kwa cabinet, baraza la mawaziri, deputy president. Kwa hivyo kwa namna ile pia Wakenya walisema kwamba ijapokuwa mko nyote pamoja na mnafanya kazi kwa pamoja, kila mtu ana.
Naam.
Kwa hivyo kwa kutafuta lawama pia, endapo pia tutaangalia kama kuna yule ambaye ana lawama au hatuna imani naye, ndiposa katiba ikaainisha.
Ana majukumu yake.
Utaona kwamba katika ibara ya 145 kunayo jinsi ya kumwondoa rais. Katika ibara ya 150 kunayo jinsi ya kumwondoa naibu wa rais. Kwa hivyo hiyo ndio sheria, ndio katiba. Lakini
Naam.
kisiasa ukimgonga mmoja pia unaelekeza kidole kwa mwingine.
Kwa ule mwingine.
Manake walikuja pamoja kama mapacha na walichaguliwa pamoja, na walichaguliwa pamoja kwa sababu ya sifa za wote.
Lakini kuna mmoja atakwambia aliyepigiwa kura nani? Sio wote. Kuna jina la mmoja ambalo.
Ukiangalia katiba, naam, lakini ukiangalia katiba ndiposa unaona kwamba inasema hata naibu wa rais wakati wa uteuzi, nomination, akufanyiki mchakato tofauti wa kumteua, wa kumnominate naibu wa rais.
Naam. Naam.
Wakati wa kuapishwa kama Wakenya wamekuwa wakishuhudia, unaona rais anakula kiapo chake, naibu wa rais anakula kiapo chake.
Naam. Na naibu
Lakini kama nilivyosema, ile ni nadharia ya kisheria na kikatiba. Lakini tukiangalia fani ama uga sasa wa kisiasa,
sasa ni itakavyokufaidi.
athari ni tofauti.
Naam, nafikiri alikuwa injini unaogopa kulizungumzia. Nafikiri limefunguliwa ili swala kwa undani kabisa na Bobby Mkangi. Na nafikiri kitu ambacho amekizungumza Catherine na kitu ambacho kizungumza Bobby ni kwamba hata ukiangalia jinsi watu walivyojitokeza katika mazishi yale, unaona kwamba kile ambacho kimekuwa kimezungumziwa kimejitokeza pale. Maana amekiri kwamba angetarajia aone kwamba ni jambo la viongozi wengi kujitokeza na kutoa heshima zao, lakini nimeenda vile vile kiwapambe, wapambe wa huyu wamekuwepo, wapambe wa huyu hawakuwepo.
Yes.
Na ulimsikia rais akasema, naibu wa rais akasema kitu ambacho anachukia sana ni mtu amwamini alafu amsaliti. Nafikiri si siri aliyeka hilo kwamba sisi ukituamini alafu ukitusaliti, hata we mwenyewe utakuja kuaminika katika siku zijazo. Nafikiri kwa anaashiria kwa rais aliye madarakani. Mpasuko upo, viashiria vya kura ya kutokuwa na imani vipo. Wanasemaje wewe kama Injini Macharia?
Asante Rashid. Kwanza nimshukuru Bobby kwa vile ameelezea kwa upana na ametaja kitu mzuri sana ati kama impeachment itakuja. Amesema kuna mambo mawili, kuna kuifanya kisiasa na kuifanya kisheria. Nchi ya Kenya ni nchi inafuata sheria. Kwa hivyo natumai ikipelekwa bunge itafanywa kisheria. Na ameelezea vizuri sana kila mtu atabeba mzigo wake hata kikatiba. Article 145 150 sorry, inaongelea mambo ya impeachment ya deputy president. Kwa hivyo hakuna kitu ambaye itafanyika nje ya sheria, itafuatwa sheria. Na Constitution 2010 ikisema hivyo ilikuwa inaashiria, ilikuwa inaona mbele ati itafika wakati kama huo. So hakuna mambo ya kusema ati ni mapema sana, sababu katiba hakuna mahali imesema impeachment itafanywa after 5 years ama after 6 years. Imesema ikifika kuna impeachment article 150 tutaifuata hivi. Kabla ni jibu swali yangu, wacha niseme tu hapa fanya mambo.
Namhurumia tu vile hata baada ya miaka miwili bado hajaamini kuna serikali. Sasa naona kama maisha itakuwa gumu sana kwake, sababu ni vizuri sana kutabua hata kama hakuichagua. Ni vizuri sana atabue kuna serikali iko mamlakani ambaye inafuata sheria, na kama hakuna sheria itafuatwa. Hata yeye mwenyewe ako na ruhusa ya kwenda kotini. Kadhi amesema vizuri sana, akasema mimi sikuchagua hii serikali, lakini anaamini, anatabua kuna serikali iko mamlakani. Wacha niseme hivi.
Nitakuuliza swali moja ambalo fanya mambo pia nafikiri pia angetaka umjibu, maana anavyokutizama ni kama anataka kuuliza swali, lakini nitamuulizia kwa binafsi kwamba siasa iliyotumiwa wakati wa kampeni ilikuwa inakuja katika jinsi ambavyo naibu wa rais wakati huo alionekana kama mbele kwako amefanyiwa ndivyo sivyo na rais aliyekuwa madarakani.
Niulize.
Mboga ndio ilikuwa ni wimbo kwamba amenyanyaswa, amefanya nini, ya kuheshimiwa, kufanya hivi. Na hii kambi ikasema kwamba inakuja kurekebisha hilo, kwamba sisi sio watu wa kupigana vijembe, tujeni pamoja, tufanye kazi, tutapendana, tutaheshimiana mpaka lala salama.
Yes.
Mwaka wangapi huu? Injini Macharia.
Kulingana na mimi,
Je, ni wimbo unajirudia?
sioni kama ni wimbo inajirudia, lakini kuna mambo mawili hapa.
Naam.
Before 2022, ilikuwa inasemekana ama ilikuwa inaonekana wazi
Wewe ulikuwa unaamini vipi? Wewe kama Injini Macharia.
wakati huo nilikuwa naamini ati naibu wa rais alikuwa ananyanyaswa, na ni kitu tulikuwa tunaona na macho. In fact haja iongelelea hiyo jambo kusema ananyanyaswa. Lakini sasa tunaona kitu tofauti.
Na sasa unaamini nini kwa naibu wa rais?
Sasa tunaona kitu tofauti. Tunaona mtu anajiogelea kusema ananyanyaswa. Lakini unaona hapa mambo mawili. Ati wananchi waliona enyewe huyu mtu amenyanyaswa before 2022. Hapa tunaona mtu ambaye amejitokeza mapema sana kusema ananyanyaswa. Mpaka sasa ndio watu wanaanza kuona rais kusema na yenyewe ananyanyaswa aje. So ukikumbuka kama 2022 ulikuwa unaona tu wazi. Nakumbuka wakati mmoja naibu rais akienda kumpokea rais aliyestaafu Uhuru Muigai Kenyatta, ukapata hapo mbele yule alikuwa mbele kumuraki ni waziri Fom Matiang'i.
Naam.
Naibu alikuwa hapa. Wakaongea, wakaongea, then hata hakusalima wengine. Hiyo tu ilikuwa wazi ati kweli hapa kuna mtu ananyanyaswa. Lakini wakati huu
Lakini hili la naibu wa rais kutolewa katika WhatsApp group na anasema tu kimtazamo wako.
WhatsApp group, acha nikwambie. No, no, no. WhatsApp group hiyo na tuliwekewa na tukaona ilitolewa kila mtu. Ukweli ni kwamba no, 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 no. Let's be honest. Let's be honest, wacha nikujibu.
Kwa sababu Engineer Macharia, kwa sababu wakumbuka naibu wa rais aliweka kinaga ubaga lile swala akifanywa mahojiano.
Rashid, kuna ile ukweli, unajua kuna yule mtu asema. Niliona one of the people who works in the office of the deputy president anaitwa Dennis Itumbi, aliweka hiyo screenshot ya WhatsApp group kwake. In fact, hiyo ukiangalia president mwenyewe alitolewa kwa group mbele ya naibu rais na watu wote walitolewa, lakini ikafika wakati ukinitoa kwa group sasa nitaweza kuona wale wote wametolewa mbele yangu, wale walitolewa nyuma sitawaona. So naona kama kuna mtu ambaye anacheza na akili za watu, sababu kama ni WhatsApp group ilifungwa, lakini wewe mwenyewe unakuja kusema nilitolewa. Swali ni je, ni wewe ulitolewa ama ni watu wengi walitolewa?
Fanya mambo.
Again, kabla nimalize, Tumeona mtu ambaye anasema ametuambia mambo mingi sana, vile mambo ya mlima ako pamoja na sisi na vile kutaenda tubebe mzigo ya mlima.
Naam.
Lakini kwa mambo yote unasikia mtu akiongea, hakuna haongei ile mahitaji watu wa mlima wanafanya. Anaongea mimi nimefanywa, mimi nikitoka UDA itakwisha mimi. Lakini usikie akisema unajua nilikuwa nimeenda kupigania kahawa nikablokiwa, nilikuwa nimeenda kupigania majani nikablokiwa, lakini nasema mjue mimi ndiye UDA, nikitolewa kwa UDA next time tutaenda na gari yetu. Hapa ni siasa ama ni ukweli?
Nafanya mambo. Nafikiri umeweza kumsikiza Engineer Macharia akieleza. Kwanza amekwambia ukubali kwamba tuna serikali hata kama mgala muue haki yake mpe.
Unajua, kwanza kabisa,
Lakini ukubali. Lakini la pili nafikiri utakubaliana na mimi kwamba haya ambayo yamefanyika ndio ambayo yalikuwa kwa yamepamba kampeni za uchaguzi uliopita. Na kuna wengi wakaamini kwamba labda tutaona tutatia katika kaburi la sahau fanya mambo. Nini ambacho kimtazamo wako kinaendelea kwa sasa?
asante sana. Kwanza kabisa ningependa kumwambia Injini Macharia kwamba watu kama wewe waliochagua serikali ya UDA siku hizi naona kila asubuhi wanaamka wanasema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, na wanaomba msamaha kwa Wakenya kila siku. Jambo ambalo ungeanza nalo katika hii show ni kuomba Wakenya msamaha kwa kutupa serikali kama hii, kwa sababu wewe unasema hukufanya makosa, lakini Wakenya wanaumia.
Sikufanya makosa. Naweza irudia tena.
Na kila mahali nakutana na Wakenya wanasema nimekosa mimi, nimekosa sana. Na wanajigonga kifua mara tatu kila siku wakiomba msamaha. Hata sokoni kabla wanunue avocado wanasema bei ya avocado imepanda. Na kwa sababu imepanda nimekosa mimi, nimekosa, alafu sasa ananunua avocado. Kwa hivyo wewe uanze kwanza na kuomba msamaha. Kwa sababu ni jambo moja kuwa na serikali na lingine kuwa na serikali ambayo haifai kuwa mamlakani. Kwa hivyo serikali mnayo, lakini ni serikali ambayo haifai kuwa mamlakani kwa sababu inanyanyasa Wakenya. Ningependa kusema hivi nikikujibu.
Naam.
Kuna kitu ambacho kinaitwa censure motion ambacho kimeletwa katika seneti. Lakini mimi huambia Wakenya, kabla usikize censure motion, jiulize aliyeileta nani? Aliyeileta siku moja kaenda mahakamani kasema ati kwamba siku moja aliamka akapeana shilingi 500,000 akapewa milioni 1. Akapeana milioni 5 akapewa milioni 10. Akaenda akauza nyumba na kila kitu chake akapeana, pesa ikapotea. Sasa unapoamini uongozi wa mtu kama huyu ambaye anasema mamlakani, kotini kwa kinywa chake kwamba ameuza nyumba yake kwa sababu ameamini watu watapeli, alafu sasa atakuwaje kiongozi wa kuja kuleta censure motion? Ningependa kuambia hata nyinyi, unaangalia tu unajiuliza huyu kiongozi anatupeleka wapi na maisha yake mwenyewe anaendesha vipi? Kwa sababu haya ni maneno aliyoyasema mwenyewe kotini na yananukuu mimi vile alivyoyasema. Sasa kama kuna mtu ambaye anaweza amini ati ukipea mtu 500,000 anakupatia 1 million alafu unaanza kucheka na ulizi imetoka wapi? Unaenda unauza nyumba yako alafu anapotea. Alafu sasa ndiye ameleta censure motion. Hatutaki kufuata viongozi kama hao. Wakenya wanasema kufa dereva, kufa makanga. Na Wakenya wameamua kwamba haiwezi kuwa ati kwamba mnakuja kutuambia deputy president ni mbaya. Na mimi sijai mtetea, na mnajua mimi ya watu kwa kijumla kwangu nikiwatazama naona same thing. Serikali ambayo haifai kuwa mamlakani.
Hauoni kama labda pengine anafanyiwa hujuma, anahujumiwa?
Kujuma ipi? Wacha nikwambie, unajua mambo ambayo Deputy President Rigathi Gachagua anayafanya ni mambo ambayo aliona bosi yake akiyafanya. In fact, anashangaa kwa sababu yeye ni student wa Ruto. President Ruto akiwa deputy hakuwahi muonyesha Uhuru heshima. Alikuwa anaambua wacha siasa za kutangatanga, anatangatanga double. Anaambua fanya hivi, twende kwanza tufanye kazi ya wananchi, anaenda kufanya mambo ya siasa. Alikuwa anafungua barabara pande hii na tractor ya green, akikakaa baada ya miezi 6 anakuja pande ile nyingine anafungua na tractor ya yellow. Wakaendelea na siasa, wakachapa siasa, wakachapa siasa mpaka wakati ulipofika Uhuru Muigai Kenyatta akachoka kwa sababu ana makamu ambaye hamsikizi. Sasa Riggy G kumbe alikuwa anachukua notes. Anasema what was Ruto doing akiwa deputy? Na yeye anajaribu, kinalipuka, anashindwa, kwani nimefanya makosa gani? Na mimi nafuata steps za boss wangu. Haya, kitu ingine boss wangu alikuwa anafanya, look for sympathy. Enda ufanye kitu ambayo itafanya watu wakuonee huruma. Na yeye anakuja anatafuta sympathy. Anaambua kinamlipukia tena. Kwa mimi siwezi mblame Riggy G. Mimi naweza sema alijifunza katika shule ya siasa ya Ruto. Na sasa anajaribu zile lessons ambaye alifanya kwa boss wake on his boss, lakini inakuwa ni kama inaleta shida. Mwisho kabisa nijaribu kusema hivi. Mnasema Deputy President Rigathi Gachagua amefeli katika kazi ambazo anafaa kuwa anafanya. Swali la kwanza ni kazi ya Deputy President nchi hii ni gani? Katiba inasema principal assistant to the president, kumsaidia rais. Sasa ni kazi gani alipewa na rais ya kumsaidia akashindwa kumsaidia? Hajatumwa ng'ambo akashindwa kwenda ng'ambo, anaweza furahi sana hata wagawane hizi safari. Kama ni kwenda kuongelelea mambo ya Adani, hajatumwa atudanganye akakosa kutudanganya. Juu hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali hii ya kudanganya Wakenya. Kwa hivyo ni kama hajashindwa na uongo. Mimi ningependa kusema hivi, ingelikuwa kuna kazi specific ambayo alipewa na boss wake akaambiwa nenda kafanye kazi hii, akashindwa kuifanya, tungekuja tuseme kwamba ameshindwa na majukumu yake. Lakini kwa sasa hatujaambiwa ni kazi ipi specifically alitumwa aende afanye akakosa.
Naam.
Lakini kuna moja alikosa kufanya. Amekuwa akisema ni truthful man, hataki kudanganyana. Na unajua sasa hapo inaleta shida.
Naam, bila shaka afanya mambo Kinuthia wakili anazungumza yake, Injini Macharia amezungumza. Nitarudi, najua Catherine Irungu ataka kuchangia, Edward Rioba na Bobby Mkangi tuzungumze kwa kirefu, lakini nitanipa nafasi niende kwake Enoch Musia tupe maoni, alafu baadaye tupeleke mapumzikoni. Tukirudi tutaendelea na hii mada. Najua kwamba bila shaka muda utatosha.